Taarifa Singida, kwa nini nakwambia imekaa kinafiki?
Okay.
Yaani kwamba wameangalia kwanza upepo wa Watanzania wanasema nini. Si umeelewa? Nenda kasome zile comments ambazo zimewekwa. Watu wanasema ni kawaida, sijui mtu Yanga B imemwazima mtu kocha. Si umeelewa? Mara utasikia mtu na dada yake. Sijui yani kuna vitu kama hivyo. Si umeelewa? Yaani kwamba wameazimana. Hiyo inazungumzia masuala ya comment. Sasa ili kuondoa perception ambayo watu wengi wamekuwa wakifikiria kwamba kama Singida ni kama ni shamba la Yanga, ni kuja kuonyesha kwamba wamesikitika. Si umeelewa? Hivi leo wewe una mkataba na una kocha wa miaka, let's say miaka miwili.
Okay.
Alafu mimi nikaja nikamchukua. Hivyo wewe taarifa yako inatakiwa ijeje?
Nakushtaki.
Kumshtaki.
Eh?
Nakushtaki.
Sio unanishtaki, tunataka kocha wetu arudi kwenye majukumu yake ya kawaida.
Okay.
Hizo taarifa hatuna. Kwani Lameck Lawi na Simba ilikuwaje? Simba si ilimtangaza?
Yeah.
Lameck alifanyaje? Simba alifanya kosa alifanyaje?
Yes, walisema wanamhitaji.
Mchezaji sio anamhitaji, mchezaji amepewa siku kadhaa za kurejea wapi?
Kambini.
Alikwenda kwenda. Kwa hiyo yani mtu unayemmiliki huwezi kusema nimesikitishwa sana, tunalifanyia kazi mashabiki wa watulivu. Yaani mtu ambaye una mkataba naye. Hicho ni kitu cha kwanza. Ndio maana nakwambia hiyo taarifa ya Singida imekaa kama kana kaunafiki fulani ndani. Sasa hivi anaondoka na kuja kocha mwingine tena, unambadilisha kocha kwenye wakati wa vita tena hujapenda. Maanake hujafanya scouting ya replacement ya huyo kocha anayekuja. Yaani maanake ule kocha aliyetangazwa jana ni kwa kukurupuka kwa sababu hakuna namna.
Unahisi wamekurupuka?
Mimi nahisi wamekurupuka kwa sababu studying wamefanya lini?